Naam, kama goli tatu ni ndogo, geuza kuwa chapati alafu kunywa na supu ama maharage, utahisi wingi wake. Hapa katika dimba la Manungu Turiani mkoani Morogoro, Simba ameondoka na alama tatu na magoli matatu. Hakika ushindi huu unaongeza tija kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika tarehe 18 ya mwezi wa 3 2023, mchezo wa Simba dhidi ya Horoya. Leo Mtibwa Sugar amedondosha alama tatu katika dimba lake la nyumbani. Msimu uliopita aliweza kutufosi ama kutulazimisha sare ya alama 1-1, lakini msimu huu amekutana na Simba wa moto kweli kweli. Hii ni Simba Fans TV. Mimi ni Khamis JR. Remember the name, enjoy the game. Pemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Nazungumza na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, Brother KISUGU. Ametoka Dar es Salaam mpaka katika mkoa wa Morogoro, tena ndani ya mashamba ya miwa Turiani hapa Morogoro. Brother KISUGU, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Hali yako ipoje?
Hali yangu iko nzuri. Simba anashinda goli 3, anapata point 3 ndani ya Manungu, lazima hali yangu iwe nzuri, iwe njema.
Hebu tuambie kwanza kahali cha hewa cha hapa Morogoro ni kigeni kwa sisi ambao tunaishi Dar es Salaam. Upepo fulani hivi kama tuko sehemu fulani kama Arusha hivi ama Mbeya, kwa kuna kabaridi kwa mbali. Wamezoea hali mzee.
Hali iko tofauti kidogo na Dar es Salaam, lakini kwa sababu kwamba tumekuta kwanza joto limekuwa kali, lakini kwa kadri muda unavyozidi kwenda hali ya hewa ikawa inabadilika. Nafikiri sasa hivi kama unavyoona kama kabaridi kanapiga kwa mbali, lakini yote kwa yote tuko Tanzania, haina shida, tuko Manungu, tumechukua point 3, jambo la kumshukuru Mungu.
Tuzungumzie alama tatu, goli tatu. Jean Othos Baleke, usajili mpya ndani ya dirisha dogo katika klabu ya Simba. Anaingia katika mechi yake ya kwanza anatia kamba, mechi yake ya pili anatia kamba. Leo ametudhihirishia ubora wake, amefunga magoli matatu, hat-trick, ameondoka leo na mpira. Tuambie mchezo ulikuwaje, lakini pia what a performance kutoka kwa Jean Othos Baleke.
Kwanza niwapongeze sana wachezaji wa Simba kwa sababu kwamba wakati nakuja naamini kwamba kwetu ulikuwa uwanja mgumu sana mara nyingi. Historia yake ukichukua mwaka jana safari yetu ya ubingwa ilikuwa mia hapa. Maana yake kwamba mechi iliyotoka suluhu ya hapa ilisababisha kupoteza matumaini ya ubingwa wetu wa NBC mwaka jana. Lakini leo tumekuja, performance ya wachezaji ilikuwa vizuri. Baleke anapiga goli 3. Mimi nafikiri kwamba tulitegemea kwa sababu performance ya Baleke ambayo yule tumzoea ndio huyu ambaye Baleke leo tumefanyaje? Tumemuona. Baleke huyu tumemuona ndiye Baleke huyu ambaye amewashawishi viongozi wa Simba kwenda kumsajili kutoka klabu ya TP Mazembe, si ndio? Kwa hiyo kwamba kitu ambacho alichofanya kwangu lilikuwa tarajio kubwa. Isipokuwa nawaambia washabiki wa Simba, tuwe wavumilivu sana na wachezaji wetu. Kila muda wanapokuwa kucheza, kikubwa kwamba tuwape hali, tuwape morali, kwa sababu naamini kwamba viongozi wa Simba kwenda kusajili wachezaji hawa walikuwa na maana nzuri na walijua ni wachezaji muhimu, walijua wachezaji na uwezo mkubwa kuja kusaidia Simba Sports. Kwa hiyo kwamba alichokionyesha Baleke leo nilikitegemea na naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na namna ambavyo mlijituma, huu utakuwa mwendelezo kwake.
Nataka uniambie mnaendelea kuongeza idadi ya magoli na mnaendelea kuongeza idadi ya asisti ama pasi za mwisho. Namuona Chama, namuona Saido Ntibazonkiza kwenye score sheet, namuona Jean Baleke, Moses Phiri, John Raphael Bocco, lakini pia na Ntibazonkiza. Tuambie inaleta chachu gani mabadiliko haya ya kuweza kuongeza namba ndani ya klabu ya Simba? Je, inaweza kuweka Simba katika daraja fulani hivi baada ya kuongeza manamba haya?
Kwanza hizo namba ulizozitaja ndio namba ambazo hivi sasa katika ligi kuu ya NBC zimetusababishia Simba leo nafikiri tumefikisha goli ya 57 au 58 au 59 hapo zinazidi.
Zinazidi.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tuna safu bora ya ushambuliaji, kwa sababu ukimwangalia mtu ambaye anaongoza katika kufunga upande wetu ana goli 10, kuna mtu ana goli 10, kuna mtu ana goli 9. Kwa hiyo huu msafa unapelekea kwamba kuonyesha namna ambavyo Simba tulivyokuwa na forward makini, tulivyokuwa na forward hatari sana. Kwa hiyo lazima niseme niwapongeze sana viongozi katika hiki ambacho kilichokifanya. Lakini kikubwa kwamba hii mechi tuliingia kwa kuona kwamba tunatengeneza spirit katika kuelekea mechi yetu ya international game. Kwa sababu unajua Jumamosi tuna game ya kimataifa na game ngumu. Lakini hii maana yake nini? Ushindi wa leo maana yake umekuja kuongeza confidence kubwa kuelekea katika mechi ambayo tunatarajia kucheza Jumamosi ijayo international game.
Nataka uniambie kama mashabiki mmekuwa mkisapoti timu katika matokeo hasi na katika matokeo chanya, pengine ushindi huu unaleta chachu ipi kwa mashabiki, kwa wanachama, kwa wachezaji, lakini pia kwa benchi la ufundi kiujumla?
Kwanza niwapongeze mashabiki wenzangu, mashabiki wa Simba, wanachama, namna ambavyo wanavyoonyesha ushirikiano katika timu. Nafikiri wewe umekuwa shuhuda leo katika uwanja huu wa Manungu.
Mashabiki waliotoka Dar es Salaam naweza nikasema ni 80%, ukajumlishia 20% ambazo zilizobaki wa Manungu au maeneo ya Morogoro pamoja na mikoa jirani Dodoma, dhahiri shahiri naona namna ambavyo wana Simba mashabiki na wanachama wanavyojitoa juu ya timu yao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaombe sana wana Simba, kama nilivyowaambia kila siku, kazi yetu kubwa wana Simba kuhakikisha kwamba ni kuisupport timu yetu kila chochoro, kila kona, kila barabara, kila mtaa. Kwa maana hiyo niwaambie mechi ya Mtibwa inakwisha hapa tulipomaliza. Kwa hiyo tukitoka hapa mindset zetu zielekee katika mchezo wa Jumamosi. Kwa hiyo tujiandae na mechi ya Jumamosi kwa sababu ni mechi muhimu sana.
KISUGU, pengine mbio za ubingwa unazionaje? Tumesalia alama 5 kumfikia yule aliye kileleni hivi sasa.
Mimi nasema ubingwa uko wazi kwa sababu ubingwa unapatikana kwa vitu viwili. Aizo wa kwanza kuongoza pointi nyingi baada ya ligi kuisha, au ni yule ambaye pointi zake haiwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote anaweza kuwa bingwa. Kwa hiyo kwangu ukiniuliza swala la ubingwa, ubingwa uko wazi sana. Na Simba tunatamani, na kikubwa tunaendelea kupambana, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninachokiamini Simba anakuwa bingwa mwaka huu.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Kwa sababu tuna timu nzuri, tunaelekea kupambana na sisi mashabiki tutafanya kazi yetu vizuri kusupport timu na wachezaji kazi yao wanacheza kama hivyo, wanachukua point 3, na imani tukienda katika standard hii wala sina shaka na ubingwa.
Niambie, leo tumemaliza hapa katika dimba la Manungu mkoani Morogoro. Baada ya hapa hamasa zitafuata kuelekea mchezo wetu muhimu kwelikweli wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Horoya ambaye tunacheza pale katika dimba letu la kujidai Estadio de Benjamin William Mkapa. Pengine mmejiandaaje katika kufanya hamasa, lengo mashabiki waweze kufurika? Mchezo huu ni kama mchezo wa fainali, lazima Horoya aweze kufungwa.
Unajua siku zote Waswahili wanasema kila ukiona gari basi ujue ina dereva mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tuko kimya hili, hatutaki kulizungumzia wala mimi kulijibia moja kwa moja. Dereva wa hii jambo loniuliza ni Ahmed Ali. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, sasa hivi masikio yetu na macho yetu tunaangalia Ahmed Ali nini atasema.
Kwa hiyo mpo tayari?
Kwa hiyo kikubwa kwamba tunasubiri kauli yake na tuko tayari kumuunga mkono katika hilo. Chochote atakachosema, sisi kazi yetu kusupport, kuhakikisha kwamba kile ambacho tunachokipanga kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Na je, na nyinyi mpo tayari kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kama mfano mchezo mzuri ambao ulikuwa una mashabiki full house ni mchezo wa Simba dhidi ya Nkana. Nkana hakuamini macho yake yale ambayo ameyaona, mashabiki zaidi ya 60,000 ndani ya dimba la Mkapa. Je, tunatarajia kuyafanya hayo kama mashabiki wa klabu ya Simba?
Sawa kabisa, wala usio na wasiwasi katika hili. Na katika hii mechi ndio mechi muhimu ambayo nafikiri katika miaka miwili iliyopita tunakwenda kucheza mechi muhimu, tunakwenda kucheza mechi ngumu, tunakwenda kucheza mechi ambayo tunakwenda kukaa katika standard nzuri. Maana yake kwamba tukienda kushinda hiyo mechi tunakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa katika bara la Afrika. Sifikiri wala siwazi kumuona mwana Simba anakaa nyumbani katika hiyo mechi. Sifikiri wala siwazi kumuona mwana Simba kuto kufika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Naamini kwa namna ambavyo umuhimu wa hiyo mechi, kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba wanavyojitoa, naamini kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa tunakwenda kujaza full house.
Neno la mwisho kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, KISUGU.
Niwapongeze sana na tuendelee kuunga mkono timu yetu na tufike kwa wingi sana siku ya Jumamosi ili kuhakikisha tunapeleka vibe na kuweza kupata ushindi. So mechi ndogo ni mechi kubwa, kwa sababu siku zote unaposikia klabu bingwa barani Afrika hatuna sababu ya kudharau. Kikubwa nichukue nafasi hii niwaombe sana mashabiki wa Simba tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Nikushukuru sana KISUGU.
Asante sana kaka.
Naam, huyo alikuwa ni KISUGU, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba akizungumza mengi baada ya ushindi huu wa goli 3 na alama 3 muhimu katika dimba hili ambalo lipo katikati ya shamba la miwa la Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar amelowa, Mtibwa Sugar amepigika, Mtibwa Sugar amepigwa zameno. Goli 3 ambazo zimewekwa kambani na Jean Otos Baleke, mchezaji huyu ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Hapa ni Turiani katika dimba la Manungu ambapo Simba ameondoka na alama 3 na magoli 3. Hii ni Simba Fans TV na mimi ni Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Remember the name, enjoy the game. Mpaka wakati mwingine, bye bye.